Wasema ni mwana Blues watching from Kakamega, anasema leo kale ka team katatoka sare na Southampton. Watu wana matusi yani. Arsenal nao wataumwa na mbweha. Kale ka team eh? Huyu ni Afubwa Ian. Eman James anasema all United's win and others draw. United needs to get back to winning ways. This starts today. Wolves is a dangerous animal. It can kill and feed on flesh of Arsenal's children. Naam, si kauli zangu mpenzi mtazamaji, mimi bwana wajua neutral bwana. Mimi shabiki shakiki wa Gor Mahia, FC Leopards, Bandari, Sofapaka, Western Steamer, KCB.
Lakini wewe kwa kusema baadhi ya kauli unaweza ukazua vurugu.
Kwa nini?
Eh? Ama zingine za chuki.
Unafaa unahariri.
Na hariri.
Kuna zile za
Mengi
Na usemi.
chuki za kubomoa ama hata unapuuza.
sports ndio hakuna. Kuna zile za kuhariri.
Unaleta uhasama.
Kuna zile za kuhariri lakini zingine bwana ni mchezo tu bwana.
Timu nafasi ya pili inaitwa kale katimu na unaacha.
Kale katimu hiyo haifai iende hewani hivyo.
Really disappointed.
Tuangalie michuano ya leo. Nanyongwa mate.
Wala hakuna tama la maji.
Naam, michuano ya leo ligi ya Uingereza hii ama England EPL fixtures, nani anakutana nani? Naam, Arsenal, Wolves wasemaje?
Mechi ngumu, naangalia viwango vya timu zote mbili. Arsenal ukiangalia wameimarika, wameinuka. Leo kuna rejea Bukayo Saka anarudi pamoja na Aubameyang. Nafikiri atawapa timu nguvu mpya. Popote vile nafikiria kwamba Arsenal itampiga Wolverhampton. Yaani
Kuna bwana aitwa Bonaya hapa alikuwa anasema Hasani, mwambie Baba Nora asijaribu kutabiri game ya leo ya Arsenal.
Oh, sasa
Akishasema tu itam
Wapatia kule kwingine. Haya. Sasa kwa haraka haraka tu kabla msaidie kuchambua hapa. Sheffield United nyumbani dhidi ya West Bromwich Albion, Wolves dhidi ya Arsenal, Manchester United dhidi ya Southampton, Newcastle dhidi ya Crystal Palace. Michuano minne hiyo, si ndio?
Naam.
Haya. Somo tuanzie hapa, Sheffield United dhidi ya West Bromwich Albion.
Mimi naangalia Sheffield, naipenda sana hii timu. Haiogopi vigogo. Unaona mambo waliofanya juzi Old Trafford.
Naam.
Hata mechi yao dhidi ya Man City walicheza vizuri sana, wakafungwa bao moja. West Brom tangu amekuja Sam Allardyce walikuwa vizuri, wakaenda sare na Man City na Liverpool. Kisha wakawa wanadondoshwa matano. Unakumbuka Arsenal imekwenda pale kwenye theluji, iliwapiga vibaya sana.
Leeds kwa piga matano.
Leeds pia ikawararua tena matano.
Naam.
Kwa hiyo hawatabiriki. Hawa ndio Western Steam unaweza wasema kwa hapa nyumbani. Analetwa mkufunzi wasaidie wasishuke. Watanisame. Naona Sheffield ikiondoka na ushindi.
Hata mimi napigia upatu, maanake wako nyumbani kwanza, pili ile nafasi yao walipo hatakuwa na matokeo
Sheffield United. Na? Yeah.
Wana motisha.
mazuri sana, lakini ushindi dhidi ya Manchester United umepatia nguvu mpya.
Wote wajua Hassan.
Motisha.
Halafu dhidi ya Man City mechi iliyofuatia walicheza vizuri wakapoteza kwa bao moja.
Bao moja tu.
Halafu Hassan unaangalia nini? Mechi kama hizi wao wanakuitia 6 points.
Watasalia somo.
Wote kama Sheffield itashinda leo, pengo wao na West Brom itapanua.
Somo hawa bwana.
Lakini kuna shida moja na Juma ukiangalia ni kwamba Sheffield ni kama kuna timu, baadhi ya timu ndogo. Mkipatana na Man U, Arsenal, Chelsea, Liverpool mnakuwa na mwamuko, mnajituma. Lakini mkipata rika yenu mnashuka. Na ukiangalia popote vile nafikiria naangalia pia experience ya Sam Allardyce, ametoka sare na Fulham juzi 2-2.
Itabidi leo ajitume kwa sababu gani? Waangalia msimamo wa jedwali. Mambo si mazuri. Kwa hivyo
Hata kubali tena kuteremuka.
Ngoja, kuna mechi alikwenda alimpiga nani? Newcastle mawili Na silo tu Hassan, lakini Sheffield wajua wanapenda nini?
Newcastle.
Angalia msimu uliopita kabla msimu huu. Kumi bora walikuwa wao. Nashangaa kuwaona huko mkiani.
Kwa hivyo leo naona Sam Allardyce West Brom.
Hapa naona Wilder akishinda.
Mimi pia ninaye Chris Sheffield.
Si ndio? Chris Wilder. Haya. Tuanzie wapi? Tuanzie hapa kwa Manchester United, tutarudia hapo maana nimepanga panga stori zangu ndio nisikie pia kauli ya wakufunzi, au sio?
Haina neno baba.
Haya, Manchester United nyumbani dhidi ya Southampton.
Popote vile hapa United itawapiga Southampton. Itawapiga ukiangalia kikosi wakati kinapiga, unajua kuna timu mambo matatu katika timu. Kuna ile timu kupata balance kuanzia kwa defense, kuanzia kwa kiungo cha kati mpaka safu ya ushambulizi wanayo, kupata ule mtiririko wanao, timu ina rhythm, inapiga mpira vizuri, na baada ya kupoteza mechi yao dhidi ya Sheffield na kutoka sana na Arsenal, hawatakubali tena kushuka. Na unajua leo
Lakini mkondo wa kwanza walisuasua, maana nusura majamaa waponyoke na alama tatu.
na walikuwa ugenini lakini kutoka nyuma wakapata ushindi, inaonyesha kwamba wameujua ujanja wa kuwapiga Southampton.
Na usisahau, ngoja, kipindi hicho Man U ilikuwa imetoka nyuma mechi ngapi ikishinda?
Somo, kunradhi tu nikatize.
Tatu.
Si hawa tu, hata West Ham. Kwa hiyo
Lakini Man United bwana nyumbani hawana rekodi nzuri. Tusikie kauli ya Ole Gunnar Solskjaer anasemaje kuhusiana na mchuano, maana